Naam, tunazungumza michezo na hii ni The Rain Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, tupo Mwembe Yanga. Tukuja kuzungumza michezo na mzee Malinyi, shabiki na mwanachama wa kindakindaki wa Simba Sports Club. Mnyama Simba hii leo anacheza fainali ya Muungano dhidi ya mtani wake Young Africans kule visiwani Zanzibar. Ni tarehe 29 wanakutana kwenye Muungano, tarehe 3 wanakutana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na hii ni The Rain Media. Kwanza Malinyi, kwema?
Kwema, habari za kwako?
Salama.
Ndio, karibu.
Mwingine?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu.
Tuanzie hapo Malinyi. Mlimtaka Yanga kweli, dua limekubalika, wana Simba leo ni fainali dhidi ya Young Africans katika kombe la Muungano. Tuanzie hapo.
Kumtaka Yanga sio Yanga, sio Simba tu kumtaka Yanga, hata Yanga walitutaka sana sisi. Sawa? Wakijigamba kwamba mechi iliyopita ligi kuu, sawa sawa, kwamba hatukuwafunga japo goli alilikataa referee. Goal very clear goal. Mwamuzi alilikataa yeye kama yeye kwa manasaba yake, sawa sawa, Na hata kamati ya masaa 72 ili wafungia wale waamuzi kwa kukata goli halali, lakini bado Simba hakunufaika na kile kitu. Bado mwamuzi kafungiwa miezi mitatu, sawa sawa, Lakini sisi tukawa tumeshaumia, Yanga kapata pointi moja na sisi tumepata pointi moja, lakini tunasema tumekwenda kwenye kombe la Muungano, sisi tulikuwa tunamtaka zaidi yeye, sawa, tulikuwa tunamtaka zaidi Tunataka tukafute kidomodomo cha Ally Kamwe na marais wake.
Young Africans. Domo kipi tena?
Tunakwenda kufuta kidomodomo chake. Mara sita, mara sita, mara sita, mara sita, sasa mara saba, mara ngapi, mara nini?
Kipi tena?
Tangu tumerudi Unguja, mmeona kabisa hakuna tena kelele za mara sita wala mara saba akipiga kelele. Huyu anajifanyia anajesusi wake. Sawa? Wamekubali mziki ule, ile pumzi ya moto uliokabiwa juu. Sawa? Sasa leo tunakutana tena. Kwa sababu hii tunasema kama bonanza, hii kama Hii kama bonanza au kama mechi ya kirafiki.
Hii bonanza.
Lakini kwa sababu mechi yote ya Simba na Yanga inapochezwa Simba na Yanga, hata ikiwa ya kawaida, lakini inakuwa inaandikwa kwenye historia. Sawa, inakuwemo kwenye history. Na ukiangalia patamu zaidi, ndani ya siku wiki hii, ndani ya wiki hii tunacheza mara mbili. Watani tunacheza mara mbili. Tunacheza Muungano, finali ya kikombe leo.
Ligi kuu.
Iwe isiwe lazima leo mtu afungwe.
Iwe?
Sawa? Iwe isiwe lazima mtu afungwe.
Kweli.
Mmoja abebe kikombe, achukue na zawadi yake. Sawa sawa. Tunatoka hapa Jumapili tunakwenda Meja Isamuhyo. Jahannam, Meja Isamuhyo.
Jahannam.
Jahannam kwenye kuongeza point 3.
Sasa hivi inaitwa Jahannam.
Maka safari anatakiwa kweli kweli, anatakiwa kweli kweli. Maka mimi namtaka kweli kweli ujue. Namtaka kwenye hii nifute kidomodomo, namtaka kwenye hii mechi ya tarehe 3, sawa, ambako tunakwenda Isamuhyo, ambako sasa hivi anaongoza point 5. Sasa nawezaje kuzikata point 5 naweza kuchukua ubingwa? Lazima nimfunge yeye. Iwe isiwe.
Mzee Malinyi, umesema unakumkata kidomodomo Young Africans. Hii Yanga akina Okero, hii Yanga akina Diarra, hii Yanga akina Buba, hii Yanga ya Prince Mpumelelo Dube, hii Yanga ya Pacome Peodoh Zouzoua. Mzee Malinyi wewe.
Hainiogopeshi. Yanga imejaa na watoto wengine hawajamaliza kunyonya. Au unanitajia kina Okelo hawajamaliza kunyonya kaka. Shughuli mechi ya Simba na Yanga shughuli yake kubwa. Mmeona hata siku ile pale. Salikuwa Okelo au kwa Zanzibar. Salikuwa Okelo. Mliona anapiga pasi kama hizo mnazosema, anatoa assist kama hizo, anacheza na watoto wenzie. Hizi ni anacheza na watoto wenzie jamani. Mbona mnataka kumpa mzigo sio wake Okelo jamani? Au akina Pacome. Pacome tayari shughuli imekwisha. Dada akishamaliza mziki wake dada. Dada Sinza kwa anamaliza mziki wa Pacome. Utamuona kama Pacome atakimbia leo. Huyo Dube unatuambia Dube ana karibuni wa 10 yuko nchi. Ukatuambia si Dube leo mgeni nchi. Dube amecheza Azam miaka 6. Yanga anakuja anacheza mwaka wa pili, karibu mwaka wa 8 yuko hapa. Pengine ungemzungumzia huyo mbeba mizigo kule kwenye huyo mbeba mizigo kule kwenye mbeba mizigo kwenye madini kule Angola.
Depu. Depu.
Kwa sababu yeye bado mgeni. Lakini tayari ameshacheza na Simba. Umeona siku ile alivyokabiwa, siku ile alivyokutana na yule beki katili.
Shine the rock.
Alivyokutana na mabeki yule katili Shine the Rock. Pale pana Shine the Rock, pana Ismail Toure. Yaani wale mabeki wote ni hatari. Maana kile pale ni kikosi cha dunia. Kile pale ni kikosi cha dunia. Maka hapa pana Desailly.
Simba.
Hapa pana Desailly. Sawa? Desailly maana unamuita yule Ismail Toure. Sawa? Desailly ushawahi kumuona huyo?
Yeye kumuona.
Rudi pale, rudi kwenye clip za 98 Ufaransa inachukua kombe center half ni nani? Anaitwa Desailly. Alafu tafuta mchezo mmoja wa Ufaransa Euro, Ufaransa na Jamhuri ya Cheki. Ona mapigano yale, mapishano yale yanapitana kati ya Desailly na Jan Koller.
Mzee Malinyi, hapa unajiamini nini kuhusiana na leo dabi ya Kariakoo? Unajinasibu kumfunga Young Africans?
Na kikosi kizuri. Na kikosi kizuri, usajili wa dirisha dogo unalipa. Mmeona wenyewe Simba imebadilika.
Sajili
Usajili wa dirisha dogo umelipa. Japo hatujaongeza maongezo makubwa zaidi, maingizo mengi, lakini maingizo matatu manne tayari yameshakuja kuibadilisha kikosi. Yameshabadilisha kikosi kabisa.
Malinyi unatamba kabla ya mechi.
Hata ile Unguja tuliwaambia, tunakwenda kwenye ligi kuu tuliwaambia tunakwenda si kuwafunga, hatuna mjadala, tunakwenda kuwafunga. Lakini watu walienda kubisha wakataka kuisha historia, kwa sababu wametufunga mara 6, wanakwenda kutufunga mara ya 7. Lakini mnaona shughuli iliyokuwa kule mpaka mwamuzi anakataa goli mwenyewe.
Wali kama wanasema Simba ni mtoto mdogo sana. Jana wametamba sana visiwani Zanzibar, wakizunguka na vigari vyao, wakitamba sana mitaani.
Mtoto mdogo ni yeye, nimemuona kabisa kashika na mkongojo. Anajichulia yani kuzeeka, atazeeka leo. Yaani kajichulia, nimemuona kashika mkongojo kabisa namna hii.
Ngoja
Atazeeka, sasa kalalamika watu wamemloga. Asije toka mlalamika makala ita kupigwa pale akapata stroke ya kukaa chini, akashindwa kutembea. Kashajichulia mwenyewe. Asije akasema watu wamemloga.
kama mpaka msuli jana.
Nasema hivi, sasa huo msuli huo hajui kumbe unavaa misuli. Mara nyingi unavaa misuli wenye mizigo iliyoteremka, huwezi kuvaa suruali. Asije akasema kalogwa. Maana unajua unajichulia, ndio kuvaa msuli ule ukakuta umevaa msuli umekuteremka. Sawa? Ile misuli inavaliwa na watu kwa sababu ya suruali haivaliki wala bukta haivaliki.
Anajinasibu leo ubingwa ni wa kwao, ni bingwa mtetezi.
Sasa hizo ni tambo, kwani ligi imeisha? Tusubiri ligi ishe.
Bingwa mtetezi kwenye muungano.
Sawa, tusubiri ligi ishe. Kwani ligi imeisha?
Kwenye muungano.
Bingwa mtetezi. Mimi nakwenda kumnyang'anya leo. Nakwenda kumnyang'anya kwa sababu kombe hili lazima liwe na bingwa mtetezi, sio kwamba linaanza. Sasa hata mimi nimeshachukua mara nyingi ile kombe la muungano, kwani sijachukua? Nimeshachukua mimi nikiifunga Yanga. Tena Yanga ni kikosi bora cha kina Cannavaro, Simba ni kikosi bicha kina Mkude. Simba yenyewe imekwenda kucheza na ile timu ya Morocco ile na timu ya Morocco. Sawa, tulikatia rufaa ile tunakwenda kucheza kule Misri.
Mzee Malinyi jana dabi ya Kariakoo, leo pale muungano anachezesha refari Mkenya, sio Mtanzania wala sio Mzanzibari.
Mimi nafikiri haya ni maamuzi mazuri kwa mechi ya dabi. Sawa, hasa nasema huu ni mfano na vitu vile kanuni, mimi tu TFF, bodi ya ligi, sawa, watekeleze zile kanuni zao wanazoziandika kwenye vile vitabu vyao vya kanuni vya kuonyesha mpira duniani au mpira wa nchi hii. Sawa? Sio kubadilisha badilisha, kwa sababu tayari hii iko kwenye kanuni kwamba sasa mpira wa Simba na Yanga uchezeshwe dabi yoyote hata ikiwa kirafiki. Sawa, hata ikiwa ya bonanza, refa atoke nje, kwa sababu marefa wa Tanzania wamekuwa wanaharibu, labda kuibeba timu moja au kwa mapenzi yao, au pengine unaweza kukuta sio mapenzi, pengine kwa sababu ya maisha. Sawa, mtu yuko tayari kama kufa acha nife, kama kupigwa acha nipigwe, lakini mimi nakwenda kutetea dhuluma.
Goli ngapi leo mzee?
Sawa, Aliwahi ipungue goli 3.
Goli ngapi?
Mimi nataka nimuonyeshe tu kwamba mimi nataka nimuonyeshe ipungui goli 3 leo.
Mzee Malinyi. Mzee Malinyi, mbona
Nasema leo hazipungui goli 3. Nataka kumuonyesha tu kwamba na hapa bado Simba sijaijenga vizuri.
kauli yako mzee Malinyi?
Hii Simba tumejenga kidogo, Simba mwakani nitapata tabu.
Mwakani Yanga watapata tabu.
Kaka mwakani wewe unafikiri mpaka sasa hivi kama kweli tetesi zinazosema pengine wewe unaweza kumwacha golikipa Kamara? Unaweza kumwacha Kamara? Unaweza kumwacha Kamara? Kuna nini sasa mtu Kamara kweli kama itakuwa ni kweli Kamara kaacha anaachwa? Kuna nini? Unajua kuna chaguo gani linalokuja? Pengine kubwa zaidi ya Kamara. Sawa? Ushaelewa?
Malinyi, hizo goli tatu zinatoka tokaje Malinyi kwa Yanga ile?
Au Kasela Simba anataka kumsajili Kasela. Kasela kazaliwa upya huko.
Malinyi, Yanga goli tatu zinatoka vipi goli tatu Malinyi?
Na Innocent Eura. Mnaligwa Sebei mzee wa kutingisha wakati wote anakutingishia kwenye 18 tu.
Basi wewe.
Libasegwe. Sawa?
Mwenyewe unasema nani?
Libasegwe, maka Libasegwe. Yule Libasegwe niseme kwa duniani. Sawa? Yaani yule pale duniani. Duniani. Sijui ni mwite Wayne Rooney au sijui ni mwite sijui huyu Inzaghi. Jinsi anavyotikisa pale, anavyotikisa. Sawa, anavyotikisa watu. Hawatoki pale chooni yani. Mtu wameshikilia wakina Baka wameshikilia mlango tu hivi.
Leo hiyo.
Pale pale utoki yani pale anakutikisia pale pale juu.
Leo hiyo. Kila Sante Oura.
Huyu Innocent Eura anakwenda mpaka pembeni, afu anakurudisha katikati, na maka anawapeleka wote mpaka pembeni, afu anarudi katikati kwamba mimi na uwezo kwa kuwapekecha na anaingia ndani.
Una Luemba pale katika.
Kaka hatari. Huyo Luemba anasogeza na mashambulizi kuingiza ndani.
Leo pale yule mtu anaitwa Damaro leo ajiandae leo.
Nasema hivi.
Damaro Kamara.
Damaro yani yule Damaro anasimama na Alisson Kante. Kwa sababu Alisson Kante kiuchezaji ni mkubwa kushinda Damaro. Ameshakwenda, ameshapita timu kubwa. Anasimama na mtu katili na Israeli, anasimama na mtu Israeli.
Leo hiyo.
Si mliona siku ile pale mwenyewe Unguja. Anasimama, wao wanasema Damaro ana roho mbaya. Sasa yule Kante ana roho mbaya. Yaani yule Kante ana roho mbaya, yule Vidali yule kama Vidali.
Mido ile kama ya Bidali ile. Siku zote mido yoyote ukikuta mido kacheza hana kadi, huyo sio mido huyo. Mido wakati wote anataka anagongana, wakati wote anagongana tu makoje bato to bato.
Young Africans. Young Africans anakuambia dakika 30 usipofungwa goli mbili. Mzee Malinyi.
Nasema hivi,
Utakuwa umechelewa sana. Hapo ukaze.
anasema hivi,
Dakika 30 sasa kutia goli mbili wenyewe wanajinasi.
anasema hivi, hayo maneno tu. Unajua maneno kuongea mtu ni kuongea ni haki yake, sio vitendo. Mpira uchezwe na maneno. Twende dakika 90. Kwa sababu hata ile wanasema tukwenda kutufunga mara 7, kama ingekuwa ni maneno tulikuwa tumefungwa, lakini matokeo yenyewe mmeona kapigiwa mpira mkubwa mwingi na goli limekataliwa na mtu, na bado vyombo vya mpira vimethibitisha kwamba goli lilikuwa dhahiri goli. Simba kanyimwa goli.
Tumeza na ile salamu kwa Young Africans.
Asalamu kwa wana Yanga Africans, wasubiri kilio. Sasa huu ni wakati wao wa kulia wao.
Kwa hiyo wanalia leo.
Sio leo tu, itakuwa ni endelevu.
Zanzibar. Tarehe 29,
Sasa wanakufa Isamuyo, wanakufa tarehe 29 leo wanakufa hapo uwanja Amani.
tarehe 3 wa Amani Guantanamo.
Hakuna Guantanamo, tulishabadilisha leo jina, tulishawakatalia kubadilisha jina. Huwezi kubadilisha jina la hayati rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano, rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, huwezi kutoa jina lake pale. Nyinyi wahuni mkaleta jina la kiuni. Jina lake lile, uwanja jina lile lile, lile uwanja wa Amani kabisa.
Leo kilio leo.
Sio leo tu, vitaendelea video hivi vitaendelea. Sasa kama hapa tu nimefanya marekebisho madogo tu, sasa je, hapa dirisha kubwa linapokuja nitakapotia
Kwa timu imeshajipata. Timu imejipata.
watu,
Timu imejipata.
tajiri anafanya kazi yake, Mohamed Mo. Hakuna mwingine zaidi ya Mohamed Mo. Hakuna mwingine zaidi ya Mohamed Mo.
Zaidi ya Muhammad.
Na hata patikana mwingine zaidi ya Mohamed Mo.
Nikushukuru sana mzee Malinyi.
Asante sana.